Moja kabla ya mechi ndio majibu ya COVID yatoke. Haipo mahali kokote duniani. 1 hour before the kick off wanatoa, alafu Diarra wametuambia katajwa. Alafu Diarra certificate na ikatumiwa kwenye email kwamba yeye yuko negative. Hao wahuni. Sisi wahuni kuliko hao mara 100.
Wamefanya uhuni wa hali ya juu kabisa. Wanaulizwa certificate ziko wapi za hao mnaosema kwamba wana COVID? Certificate hawana. Certificate ziko wapi? Si wana COVID? Certificate ziko wapi? Hawana. Oscar, Oscar.
Ni uhuni wa kiwango cha dunia ambao unaendelea kutoka hapa nchini Nigeria, kwa sababu mtu yeyote yule ambaye ametest COVID ni ama atapata certificate ya kuwa positive au kuwa negative. Kwa bahati mbaya sana mpaka timu imekuja iko uwanjani hapa dakika chache kuelekea kick off, majibu Yanga hawakuwa wamepewa. Majibu yanakuja ni kwamba kuna wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza walioanza kwenye kikosi cha leo wako positive. Yanga wanachokitaka ni kuonyesha certificates ambazo zinaonyesha wachezaji wana COVID. Hawana sehemu yoyote wanayoweza kuthibitisha, lakini taarifa zinakuja kwamba Diarra ambaye ametajwa mlinda mlango huyu kuwa positive anayo certificates ambayo imetumwa online, ameipata, yuko negative.
Katumiwa kwenye online,
Kwa maana nikasema shirikisho la soka barani Afrika CAF lazima waende wakakae chini waone namna gani hivi vilabu vinatumia uhuni kwenye mgongo wa COVID.
wa COVID
So Young Africans kwa namna yoyote ile ameleta timu mpaka anafika hapa, mwalimu anapanga timu, hajapata majibu yoyote. Majibu yanakuja hakuna certificates. Kwa hiyo ni uhuni tu ambao unatengenezwa.
Mtu anasema tu haya Diarra, Faisal anaulizwa tu pesa uthibitisho ana.
Faisal hatocheza. Diarra hatocheza. Tupe certificates tuone Yes, kwa sababu huwezi kwenda kupima COVID popote pale duniani. Lazima utapewa tu certificates, either you are negative or you are positive.
Bana, hiyo ndio mbilinge mbilinge ya soka la Afrika. Fitina. Mtu ameshinda goli moja kule Tanzania. Sasa anashangaa anaogopa nini hapa mpaka anawaondoa wale key players kabisa wasicheze. Diarra, Mukoko, haya Faisal, haya na wote wanakuja kutajwa kwamba watu wana COVID sasa hivi. Muda mfupi kabla ya kuingia uwanjani. Lete certificate basi. Hawana. Hii ndio Afrika. Moja kwa moja nikiwa hapo uwanjani nitaendelea kukujuza kinachotokea.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti. Jenga uchumi wa Tanzania.